Galaxy FM 94.7, kampuni wa hisani ndani ya Kili Marathon 2024.
Yes, Kili Marathon bana 2024 kimewaka ile mbaya. Nimekutana na brother yangu bana kutoka Galaxy FM. Za kwako brother?
Bana poa sana, mambo vipi?
Salama kabisa. Galaxy FM nimeona ni moja kati ya watu ambao mmeshiriki kwenye Kili Marathon 2024. Kwanza unaizungumziaje?
Hii ni sasa nikasema ni mbio ya kipekee kwa sababu hata washiriki wamekuwa ni wengi, lakini ukiangalia pia cooperatives wameongezeka na ni mbio ambayo tunaona kwamba wale ambao ni wakimbiaji wa kulipwa ama tunasema ni professional runners. Professional runners kwa sasa hivi wameongezeka, wa Tanzania wameongezeka wengi sana. Ukizingatia mwaka jana kilomita 21 tulifanya vizuri wa Tanzania, lakini pia tukajitahidi kwenye kilomita 42. Halikadhalika naweza nikasema pia kwa wanawake walijitahidi katika kilomita 21 pamoja na 42. Mbio ni ngumu, lakini ndio hivyo, huwezi kushinda kwa mara moja, lazima iwe ni ya mazoea, mazoea uweze kufanikiwa.
Umeshakuwa mshiriki kabla ya hapa ama Galaxy FM ni kwa mara ya kwanza mnashiriki?
Galaxy FM ni radio mpya 94.7 Moshi. Hii ni radio mpya kabisa na imekuwa ni moja wa wadhamini. Unaweza ukaanza kuinduce radio, kuanzisha radio alafu unakuwa ni moja ya masponsa wa hizi mbio. Na sisi tumeona ni fursa kubwa kwa sababu wanahudhuria watu wengi. Watu zaidi ya 20,000 wanakuwepo katika kiwanja hiki cha chuo cha ushirika, lakini mamilioni ya watu duniani kote wanaiona Galaxy kwa kuwepo tu ndani ya Galaxy. Kwa naweza nikasema kwamba sisi tunajivunia, tunasema ni jambo zuri kuwepo kwenye eneo kama hili, ni opportunity kuweza kufanya jambo hili ambapo kuna wageni wengi wanaotoka nje ya Tanzania. Social media zote zitafanya Kili Marathon, lakini wataiona Galaxy FM pia.
Shukran sana ni brother kutoka Galaxy FM bana, na wao wamekuwa washiriki na wanahakikisha kwamba wanatuletea yote kupitia radio, watu wanapata taarifa kuhusiana na Kili Marathon 2024.
Tunakwenda live, jana tumekwenda live na cooperatives, juzi tumekwenda live na maandalizi. Leo tutafanya interview na Mheshimiwa Waziri muda sio mrefu. Ndio maana tunarudi kiwanjani sasa kwa ajili ya kujipanga baada ya kumaliza hizi mbio, kukimbia kilomita 21, wameshakimbia 42 wamekimbia, na sasa hivi wanakwenda kukimbia kilomita 5 ambazo ni fun run. Sasa hizi naweza nikasema wakishamaliza tunafanya interview, na baada hapo Mheshimiwa Waziri anarudi sasa uwanjani kwa ajili ya kuanza kumpokea mtu wa kwanza wa kilomita 21, kilomita 5 na hatimaye kilomita 42. Wao mara nyingi wanachelewa kwa sababu resi yao ni ndefu na mzunguko wao ni mkubwa.
Shukrani sana brother.
Bana poa poa.
We fly together as one.